Hujambo mtazamaji wa Zone Media na karibu tena. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza rasmi kufungwa kwa shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID, likiwa ni mojawapo ya mashirika yenye ushawishi mkubwa duniani katika kusaidia huduma za afya, elimu, maji safi na maendeleo ya jamii katika nchi zinazoendelea. Akizungumza Jumanne kupitia chapisho lake kwenye Substack, Rubio alisema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya ajenda ya utawala wa Rais Donald Trump ya kuweka mbele maslahi ya Marekani kwa kuondoa kile alichokitaja kama uzembe wa kisera unaofadhiliwa na serikali. Rubio alisema kuanzia Julai mosi, USAID imeacha rasmi kutekeleza miradi ya misaada ya kigeni. Kazi hiyo sasa itasimamiwa na Wizara ya Mambo ya Nje chini ya usimamizi wa karibu na ufanisi zaidi, alisema Marco Rubio. Kwa mujibu wa utafiti uliotangazwa Jumatatu na jarida maarufu la afya duniani The Lancet, kufutwa kwa USAID kunatarajiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 14 katika kipindi cha miaka 5 ijayo, wengi wao wakiwa ni watoto. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 4.5 wenye umri chini ya miaka 5 wanaweza kupoteza maisha kutokana na kukosekana kwa misaada ya kinga dhidi ya magonjwa kama ukimwi, malaria, kifua kikuu, utapiamlo na kuhara. Hili ni janga linalolingana na madhara ya janga la dunia au vita vikubwa. Tofauti ni kuwa janga hili linatokana na uamuzi wa kisiasa uliokuwa wa kuepukika, waliandika watafiti wa Lancet. Rubio alieleza kuwa sera mpya ya misaada ya kigeni itazingatia biashara badala ya misaada, fursa badala ya utegemezi. Alisema misaada ya baadaye itakuwa ya muda mfupi na italenga mataifa yanayojitahidi kutegemea na kuvutia uwekezaji kutoka kwa sekta binafsi, hasa makampuni ya Marekani. Wizara ya Mambo ya Nje imeunda mfumo mpya wa kutoa misaada kupitia idara mpya iitwayo Department of Government Efficiency DOGE, inayoungwa mkono na mfanyabiashara Elon Musk. Hadi sasa maelfu ya miradi ya afya na elimu duniani imesimamishwa ghafla. Licha ya maelezo ya serikali, mashirika ya misaada yamesema kuwa kufungwa kwa USAID kumeanza kuleta madhara makubwa, wakiwemo wagonjwa waliokatwa kwenye miradi ya tiba, watoto waliokosa chanjo na jamii zisizopata huduma ya maji safi. Afisa mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje, hata hivyo, amepuuza tahadhari hizo akisema, hatutarudi nyuma kujadili kila uamuzi mdogo. Tunajivunia kuona ajenda yetu ya Marekani kwanza ikitekelezwa. Aidha, kumekuwa na malalamiko kuhusu ajira zisizo wazi kwa watumishi wa zamani wa USAID, ambapo baadhi ya vyanzo vimeeleza kuwa ajira mpya katika wizara hiyo zimekuwa za upendeleo na si kwa misingi ya merit. Mpango wa PEPFAR, Emergency Plan for AIDS Relief, ulioanzishwa na rais wa zamani George Bush umeathirika pakubwa. Takwimu za mwaka 2023 zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya misaada ya PEPFAR ilikuwa inatekelezwa na USAID. Hata hivyo, serikali imesisitiza kuwa asilimia 85 hadi 90 ya watu waliokuwa wakipata dawa wanazipata kama kawaida. Mpango wa muda mrefu wa kuboresha PEPFAR unatarajiwa kutangazwa miezi ijayo. Kufungwa kwa USAID si tu kunabadilisha sura ya misaada ya Marekani duniani, bali kunaacha maswali makubwa kuhusu hatima ya mamilioni ya watu wanaotegemea misaada hiyo kwa maisha yao ya kila siku. Wakati utawala wa Trump ukiweka mbele maslahi ya biashara na diplomasia moja kwa moja, jumuiya ya kimataifa inasubiri kuona kama uhuru mpya huu utaleta maendeleo au janga la kibinadamu lisilozuilika. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ya kushtua kidogo kufuatia kufungwa rasmi sasa kwa shirika hili la misaada duniani la USAID, ambapo kupitia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametangaza rasmi kufungwa kwa shirika hili mnamo Julai mosi mwaka huu 2025. Nini ambacho kitafuata kwa hapo baadaye? Salia na Zone Media ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.